Mzee wa Mashuka, mchezo umemalizika, mmepoteza kwa mabao 2-0.
Kwenye mudi yangu watu.
Mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi mnadondosha alama 3. Pengine shida ilikuwa nini?
Hapana, hamna shida. Ila sema tu kwamba ni kuna upepo umepita tu Yanga Afrika. Ila utatoka na utaenda chama. Mimi ni shabiki, mimi natakuwa kwamba nitekeleze wajibu wa kadi yangu ya wanachama. Je, naitenda?
Dube, bado mambo magumu.
Mambo yatakuwa mazuri tu, mambo sio magumu, ila isipo, yani hebu ndugu mwandishi elewa, maana upepo umepita. Yani upepo jua ukipita, kila mchezaji utamuona mbaya, hata hadi benchi la ufundi aliona mbaya. Kocha msingi ni kukaa na kutulia na kudiscuss, kujua tunafanyaje. Wachezaji watakaa sawa tu na kila mtu atafurahi. Sasa siku tukishinda tukianza kufurahi, watu waendelee na maneno yale yale ambao wanawakata wachezaji.
Neno
Sisi tunawasupport wachezaji, tuendelee kuwasupport wachezaji.
kuelekea dirisha dogo la usajili, unadhani maeneo yapi ambayo yanatakiwa kufanyiwa marekebisho zaidi?
Hilo swala la ufundi ndo linajua, mimi sijui. Swala la benchi la ufundi la usajili ndo linajua kitu gani itakuwa kifanyike, mimi sio mimi. Mimi shida yangu mimi ni kufanyeje, mimi ni kulipia kadi ya wanachama.
Neno kwa mashabiki wenzako.
Ni kwa nani tu. Tunajua tena mambo yanaanza kwenda viso bagala. Kwa hiyo na maana ndo hivyo tena ndugu mwandishi. Si kitu gani kimetokea huko, si kama bomu. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kitu kimoja tu, mashabiki tushikamane, tushirikiane, tuisupport timu na timu itaenda vizuri tu kama kawaida. Tutachukua ubingwa wa ligi kuu na wewe na hata hii yenyewe ya klabu bingwa tunaenda kuchukua kombe.
Fainali mnafika?
Tunafika fainali, mimi nimeongea. Mzee wa Mashuka nimeongea, tunafika fainali.
Naituza mzee wa Mashuka.
Itunze. Itunze.
Sana kushukuru.
Asante na mimi nashukuru. Watakaa chini watafua, kwa sababu ukiangalia benchi la ufundi bado jipya. Kwa bado hajakaa na wachezaji kusema kwamba wasome wachezaji. Mambo yote yataenda vizuri ndugu yangu.
Mnapoteza mchezo wa tatu mfululizo, miwili kwenye ligi, mnakuja kwenye ligi ya mabingwa pia mnapoteza kwa mabao 2. Unadhani kikosi namna kinavyoenda kuna matumaini makubwa zaidi ya hapa?
Matumaini yapo. Yaani na tutako, yani tu, robo finali tunacheza. Pokea maneno yangu, robo finali tunacheza.
TP Mazembe katoka sare na MC Alger na mpo kundi moja. Aliyewafunga leo anaongoza kundi. Kundi lenu sio jepesi sana. Unadhani kipi kifanyike ili muweze kubadilika zaidi hapa?
Hapana, ni kukaa chini tu na kukaa na kutulia. Yaani natakuwa wachezaji wasiwe na pressure, benchi la ufundi wasiwe na pressure, viongozi wasiwe na pressure. Tukubali tumefungwa, kwa sababu siye kubali kufungwa sio mshindani. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kusale, kufungwa. Kwa hiyo maana tumefungwa, tumepoteza, tunakubali tumepoteza. Kwa hiyo sasa tukae chini, tudiscuss tufanyeje ili tuweze kwenda vizuri. Na imani mambo yote yataisha na tutakaa sawa, ndugu mwandishi.
Lakini mzee wa Mashuka, wachezaji ni kama wanaonekana viwango vinazidi kuporomoka zaidi. Shida ipo wapi?
Hapana, hakuna mchezaji ambaye kiwango kimeporomoka. Kila mchezaji kiwango chake kiko vizuri. Ndio maana kusikiza nikwambie, Man City ana mechi ya tano hajafungwa, hajashinda mechi hata moja. Sasa yeye Yanga yeye nani mpaka watu wasikubali kwamba kufungwa? Tumekubali kufungwa, inabidi sasa tukubaliane na hali iliyopo. Sasa tusipo kama tunaanza kubishana wao sijui na nini, tunakuwa tunaenda wapi? Tunajenga timu tunabomoa. Inatakuwa tuisupport timu ili tuweze kusonga mbele. Tujue kwamba tayari tarehe 30 tuna kibarua na Namungo, tukitoka hapo tuna kibarua sisi na timu gani. Kwa hiyo ina maana kwamba tufocus na mechi inayofuata.
Pengine kuelekea mchezo dhidi ya Namungo ambao ni mchezo wa ligi kuu na mnahitaji alama 3, mtani wenu yupo juu pale ametulia na wasubiri. Kipi kifanyike zaidi?
Tunashinda, yani mimi nishasema tunashinda na ubingwa ni wa Yanga Afrika na wa Yanga Africa Sports Club. Ubingwa ni wa Yanga Africa Sports Club. Kalili yaandika haya maneno, dakika ya mwisho nakuja kuyatoa.
Ubingwa na Young African Sports Club.
Wa Yanga African Sports Club na robo finali tunaenda na tunaenda hadi
Ifanya pale, yani pale aliharibu kumtoa Nzengeli tu. Kumtoa Nzengeli aliharibu. Sasa kwa nini hakumtoa Dube? Yaani wale shida wamemwacha Dube kwa sababu ya dei. Yaani wale hawajamwacha kwa ajili ya kucheza, wamemwacha kwa sababu ya dei. Wanajua kabisa labda Mungu atamsaidia atashinda, lakini unaangalia mchezaji unamwekea dei atashinda kweli? Mtu kachoka kabisa, miguu inayumba tu kama kafunga mawe bwana, bado wanamwacha tu hawamtoi. Wametuzingua bwana. Nimeshapoa jamani. Nimeshapoa jamani. Kwa elimu.
Changamoto ya leo Young Africa ni sehemu nyingi sana, kwa sababu ukiangalia kwanza kwenye eneo zima la ushambuliaji wametengeneza sana, wamemtengenezea Dube. Pengine Dube hakustahili kumaliza dakika 90, pengine kwa sababu ya Dube Day labda wakaona isije ikaluzi, waacha iendelee kutrend Dube Day.
Kwa hiyo kitu ambacho wamefeli Young African ni kwenye upande wa ushambuliaji, kwa sababu umeona kipindi cha kwanza, mechi kwanza yote tu kwa ujumla ilikuwa ya upande wa Yanga, lakini wametumia counter attack Al Hilal Omdurman, wameweza kupata magoli mawili. Kwa hiyo mechi yote kuanzia kipindi cha kwanza ndio kilikuwa zaidi cha Yanga. Umeona nafasi ambazo wamezipata ni nafasi nyingi na nafasi nzuri sana ambazo zilikuwa zinahitaji wanaume wengi, zinahitaji mwanaume mmoja tu aweze kwenda kukuamulia matokeo, lakini unaona wamerukaruka sana, ndio Al Hilal Omdurman, Adama Coulibaly jezi nambari 11 mgongoni akaweka wa.
Wanalalamika kocha wao kama vile tactically hayuko bora na wanasema ni mapema sana Gamondi kuondoka. Wewe ukiangalia hii unaona haiko sahihi?
Mimi nilishayasema haya, hata leo nitakuwa narudia. Nilishawaambia kuhusiana na Saidi Ramovic. Kwanza hamna kocha mpira ambaye anaitwa Saidi. Saidi Ramovic, timu ya Taxi Galaxy ni timu yake ya kalia mpira, ni timu ya pili kufundisha. Hajawahi kuipeleka timu hata top 4 ya ligi ya South Africa. Sijui rekodi zake wamezitoa wapi za kwenda kunaniu. Kwa hiyo kwa namba ukimhukumu kwa namba kocha wao, sio kocha ambaye anatisha sana tofauti na Miguel Gamondi. Miguel Gamondi jamani ni kocha ambaye anatisha sana. Hebu tuachane tu na yote, tufikirie tu kwa nini Yanga wamemtoa. Kwanza ni kocha ambaye timu iko nafasi ya ubingwa. Nafasi ya pili na maana timu